Ni kosa kubwa sana kuitumia kamali au kubeti kama njia pekee ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuingiza kipato, kwa sababu unaanza kujenga mtazamo wa kubahatisha katika mafanikio yako, katika maisha yako. Nasikia nikwambie, kuna matajiri ambao wanabeti, lakini wanabeti kwa ajili ya kufanya starehe, kwa ajili ya burudani, sio kama ajira kama ambavyo unafanya wewe. Na kuna watu ambao wana uraibu wa kubeti, yani ni walevi wa kubeti. Wengine wanashinda mpaka makasino, wengine wanakopa mpaka wanauza vitu ili mpaka wabeti. Sasa hiyo ni changamoto ya shida ya afya ya akili pia ambayo inahitaji ufumbuzi, aidha uombewe au upate washauri na ufanye maamuzi magumu ya kuacha kubeti kama kilevi cha kubeti. Kwa kama ushafikia hatua ya kuwa ni mlevi wa kubeti, hasa hiyo ni hatua ambayo ni mbaya zaidi, na kuna baadhi ya imani ambazo zinasema kubeti ni dhambi na wala siingili hii imani yako wewe, lakini sikia nikwambie kitu kimoja, kama umefikia hatua ya ulevi wa namna hiyo, acha kubeti mara moja, sio sahihi kwako.